Binadamu tumeumbwa na sura mbili. Sura ya kwanza imejawa amani, upendo, hekima na busara. Sasa kama uko tayari kuiona sura yangu ya pili, utaiona mara baada ya sura yangu ya kwanza kupotea.
Unamaanisha nini?
Itunze sura yangu ya kwanza. Tunaonana macho kwa macho, macho kwa macho. Halo.
Za miaka bro.
Safi, nashukuru.
Na hizo ndevu. Nataka mshinde Osama mwenyewe mwenye ndevu zake kaka.
Hatari tupu kaka, mjini kumekupendeza.
Ndio.
Yaani mimi nasemaje? Yaani kwa mwili huo nilouona hapa, nitahakikisha huu mwaka kabla hujageuka, mimi hapa kijijini nitakuwa nishahama na mke wangu. Mpaka nataka kusheki yani.
Sasa kaka, mbona hivi nimepungua? Ungeniona kipindi kile ambapo kabla sijapata matatizo. Bro. Watu walikuwa wananiita bosi mzee.
Hatari tupu.
Ni kweli bro.
Ila bahati nzuri tunaonana macho macho.
Kwa macho. Kwa macho.
Kyangu, karibu. Tupo hapa tunapiga mawili matatu hapa na ndugu yangu. Sasa mimi nafikiri kwa sababu shemeji yako yupo hapa, wacha mimi niende shambani Rocket nikakuchukulie maudambu udambu yale.
Ndio.
Nataka nihakikishe kabla hujaondoka huo mwili umekuwa mara tatu zaidi ya hapo. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitakuacha hapa na shemeji yako ili muweke mambo sawa.
Kwa nini tusingeenda pamoja?
Awa, hapana hapana, kitu hicho hakiwezekani. Mke wangu, naomba umpokee mgeni. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa mke wangu? Okay, Rocket, karibu sana.
Asante sana bro. Asante.
Au unataka nisheki kidogo?
Naona wanangu. Naona hujaacha mambo yako.
Hatari tupo. Unanikumbusha mbali wewe, nitasheki. Macho kwa macho kwa macho. Macho kwa macho. Ndiyo rafiki yangu.
Kumbe ni karibu hivyo brother.
Ndugu yangu, yaani huwezi amini, ni kama nyumba ya tatu tukutokea hapa. Sasa rafiki yangu, nipe dakika hizi, itakuwa nisharudi kwako hapa.
Mbili brother. Haina shida brother, mimi nipo tu hapa. Macho kwa macho, macho kwa macho. Kwa macho.
Kuzungumza. Najiheshimu, najithamini na nakupenda pia. Siwezi kufanya upuzi ambao unafikiria wewe.
Nisikilize nikwambie Mwanaikaya. Binadamu tumeumbwa na sura mbili. Sura ya kwanza imejawa amani, upendo, hekima na busara. Sasa kama uko tayari kuiona sura yangu ya pili, utaiona mara baada ya sura yangu ya kwanza kupotea.
Unamaanisha nini?
Itunze sura yangu ya kwanza. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Karibu sana, tuendelee kula msosi hapa.
Asante kaka.
Ila ndio hivyo, inabidi tusameane kwa sababu tumepikia kuni.
Kuni? Kwani kuna tatizo gani ukipitia kuni? Mbona chakula kitamu hawa hakijaiva?
Ni kweli kabisa. Lakini kitu ambacho nataka kufahamu ndugu yangu, sisi wenye kuni tunakula vilivyoiva, ila wenye pesa wanakula vitu vitamu.
Unifurahisha sana kakaangu. Hao wenye pesa unaozungumzia wewe ndio wanaongoza kwa matatizo na shida za kiafya, lakini sisi tunapikia kuni tuko vizuri katika afya, na ni bora kula dagaa kwenye amani kuliko kula nyama vitani.
Basi sawa mama, mimi nashukuru na nitafanyia kazi yale ambayo.
Sawa, naomba uzingatie hilo. Mwanangu, mbona umechelewa kurudi kisimani? Njoo kae kwanza. Naomba ile fagio. Mpayu, naomba uvunje ile fagio.
Mama, mimi nahisi sasa uzee wako unaelekea pabaya. Unamaanisha nini kuniambia mimi niweze kulivunja lifagio?
Usijali, ondoa hofu. Uvunje ile fagio.
Mama, nimeshindwa kufanya kile ambacho ulichoniambia.
Mpe mdogo wako.
Mama, kashindwa kaka mwenye nguvu zake, tutaweza mimi kweli?
Sasa nisikilizeni. Ninachowaomba kutoka kwenu, naomba mpendane, mshikamane. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Mama, tumekuelewa. Karunde mdogo wangu, umeshaanza kunukia marashi. Hivyo basi unapaswa kuwa makini na mizinga ya nyuki ili mradi isije kuharibu maridadi ya ngozi yako. Umenielewa mdogo wangu?
Nimekuelewa kaka yangu.
Sawa.
Mama, kaka, naingia ndani kupika.
Acha mimi nikuache na shughuli zako ndogo ndogo hapa. Lakini pia nashukuru sana kwa kunipatia huo mua.
Sawa, mimi mwenyewe pia nashukuru kwa kunitembelea, ila msalimia rafiki yako. Mwambie namsalimia sana.
Sawa.
Sawa.
Salamu zimefika.
Haya.
Hizi nywele jamani. Sikusuki na kubana tu.
Haina shida. Zinasogeza siku tu kichwani. Mchana mimi
Unajua nini wake zangu? Changamoto siku zote ndio upendezesha maisha. Na laiti kama kusingekuwa na changamoto, basi kusingekuwa na tafsiri sahihi ya maisha. Kwa hiyo nachotaka niwaambie wake zangu, tunapokuwa tunapitia changamoto siku zote tunajitahidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu.
Sawa kabisa shemeji.
Kweli. Dash. Haya.
Yenyewe. Ah! Kwa mzuri mpaka kwa aibu. Eh bwana. Ah! Yaani udongo uliombwa wewe. Mungu angeombea wanawake wengine hapa kijijini basi Miss Dunia wote. Wewe mimi vipi baba? Nakubali.
Taratibu basi utanidondokea bwana.
Upo.
Mimi niko fresh vipi?
Shemlaki. Huyu jamaa mbaya sijai kuona alafu wewe katili, mimi nakwambia kweli. Ah, mimi sikai leo na mchana mbele yako, huyu ana tabia mbaya. Wewe unajifanya unashindwa kumtongozea mwanamke nini?
Basi sikia nikwambie, unasikia? Huyu shemeji yako amekuzoea, lakini yule hajakuzoea hata kidogo. Kwa hiyo unajua kuna muda, kuna vitu ambavyo unakuwa unavizungumza tunaweza tukaonekana wote wakubwa bure.
Shemeji, si yeye pashia mtoto mimi nimemuelewa huyu, alafu mimi na hela nataka nibadilishe maisha yake huyu. Na ndego afana nao. Mimi naoka katika kundi moja. Wewe unaoa huyu, mimi naoa huyu, harusi nafana. Uongo? Sio?
Ungeweza.
Tuanze yuko vizuri nikutoa out ba.
Ah, leo una mambo mengi au?
Ah, tashindwa wewe. Let's go.
Hapo. Sasa mke wangu, si ngoja tuende. Nafikiri sio muda mrefu tutarudi.
Sawa, ila punguza kunywa sana. Maana unalewa mpaka unashindwa kuongea vizuri.
Ah, shemeji acha mambo.
Haya poa. Nenda bwana shemeji, nenda.
Una kazi na matatizo pia una.
Unakuwa kama bwege hapo. Yaani unakuwa nani na wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Yaani
Kwani nini nimesemaje?
wewe Mungu nani wewe japo mabao.
Wewe ukinipiga mimi nakufa siku hiyo hiyo. Nilikwambia wewe hapo, wewe unaleta mambo ya ajabu.
Kwa nini?
Sasa hujasema mbaya.
Hii pombe ya leo iko vizuri, sema
Mbaya.
mba makoi.
Mbaya. Huko huko wanacheza huko na tumbo
Tunaipela mzigo unakatakati. Uma umejua cha wenyewe baba.
Eh.
Radio yako automatiki noma wao.
Ndio.
Noma sio noma.
Noma.
Sema mbaa.
Mbaya.
Kwa hiyo wewe umeizi mgango wangu. Mimi nilikuwa napata hela nyingi sana. Na kujenga nyumba baridi.
Na
Hapo nyumba yangu naipa jina Pikiniki. Naipa jina Pikiniki. Na wewe mimi okole senga kima wewe sio senga kitu. Unasenga.
wewe kweli yaani wewe mjinga kweli.
Kama alikufa wewe uliokolewa. Wewe
Achana na mimi sitaki bwana.
jamani, mzee. Mimi ndo
Inuane, inuane kwa pamoja.
zondoka. Tunaona vipi?
Niinue na mimi nikuinue.
Haya, anza kuninua. Let's go.
Wewe rafiki yangu.
Let's go. Zondoka baba.
Unaona, unaona.
Go, come on, my God.
Unaona mambo yako, unaona.
Zondoka.
Unaona sasa mambo yako.
Wewe tena nisikilize vizuri tena kwa umakini kabisa. Na katika watu wapumbavu wewe namba moja, tena unaongoza kabisa. Nikiwa kama mimi mjomba, upumbavu unaofanya mimi siwezi nikakaa na wewe hata siku moja. Wewe unajua kabisa unakwenda kukaa na mwanamume ambaye dini tofauti, alafu leo hii unakuja kwangu mimi. Sasa nakutuma au nakuagiza, kamwambie yule mwanaume unakaa nayo, kama anakupenda mwambie abadilishe dini na aje kukuoa, sawa?
Lakini mjomba, mjomba.
Lakini nini wewe? Toka wewe. Toka kabisa wewe. Wewe mwewe nini wewe? Mbavu wewe. Na wewe njoo hapa. Sogea hapa. Shika mboga. Kapike.
Mjomba, mimi nafahamu kwamba siku zote sikio walizidi kichwa, na kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, nadhani ingekuwa vizuri zaidi tungetumia fikra kuliko mawazo.
Yaani wewe nikafikiri wewe mtu ambaye mwenye akili zako busara kabisa, lakini ni mjinga namba moja kabisa. Hivyo wewe unaweza mimi kunifunza maisha? Eh? Hata siku moja huwezi kunifunza maisha wewe. Sasa nisikilize. Toka kuna, ondoka, toka. Toka, ingia ndani, pita huku, pita huku. Nikwambia pita huku. Wewe dada yangu kazaa watoto wazuri warembo. Kijiji hapa tena unasifika vizuri, mbavu, lakini kazaa uchafu. Mweu.
Kalunde, wewe ni msichana mwenye rangi yenye asili ya Kiafrika. Uzuri wako pasina shaka umeziteka hisia zangu. Naomba nikuahidi, nitakufanyia mambo mazuri sana, hata ambayo wewe mwenyewe binafsi utayafurahia.
Sawa, hisia zangu zinalingana na za kwako, lakini kaka Mpayu akijua, hicho cha kwanza. Cha pili, mimi ni mwanafunzi, haoni kama itakuwa shida hapo?
Kuhusu kaka Mpayu, ondoa shaka juu ya hilo, kwa sababu Rocket ni mwanaume mwenye akili nyingi sana. Na pia kuhusu swala la shule, ondoa shaka pia kuhusu hilo, kwa sababu nitakusomesha na nitahakikisha unafanya vizuri sana kwenye masomo yako.
Sawa basi, ngoja nikampelekee mama maji nyumbani.
Sawa, nitaomba tuonane baadaye.
Unajua uhusiano uliokuwepo kati ya maisha na kifo ni tunapambania vitu ambavyo hatuzikwi navyo, na tunavyozikwa navyo hatujawahi kupambana navyo. Hivyo basi Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako.
Ni kweli. Mimi nashukuru kwanza kwa kunipokea na kuishi naye vizuri. Lakini uliwezaje kuipata dhahabu kubwa kama hiyo?
Mwanzoni nilikuwa na feli sana, lakini mara baada ya kugundua kuwa wanadamu ni watu wa kuonesha majibu na sio mipango, nikafaulu.
Nashukuru sana brother. Barikiwe sana. Tuko pamoja.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nafikiri baada ya wiki 2 tutakwenda mjini kwa ajili ya kwenda kuuza hii dhahabu. Kizuri kula ndugu yako.
Siwezi kumnenepesha shetani wakati kiti anakonda. Aisha, Aisha, anachotaka kukifanya mjomba wako ni kutaka kujaribu kuiondoa harufu ya mzoga kupitia moshi wa ubani. Haitowezekana. Siko tayari kubadili dini. Siwezi. Mimi ndo naondoka. Siko tayari kabisa. Na umwambie kama hawezi kukubaliana na matakwa yangu mimi, akutafutie mwanaume mwingine akuoe.
Mume wangu bado nakupenda mume wangu.
Ngusa.
Embe.
Nimeona kabla bado hatujafika sehemu husika, nikaona tufikie hapa kwanza. Kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji unishauri, kwa sababu unapokuwa katika hali kama hiyo unakuwa unatoa ushauri mzuri sana.
Mimi sio tu alio, mimi mpaka Alikiba anakuwa nyuma. Ya. Alio. Yupo.
Kuna kitu ambacho kinachonisibu ndani ya moyo wangu. Nadhani unajua nampenda sana mke wangu. Sana. Lakini kikwazo kikubwa ni kwamba mjomba wake anasema siwezi kuendelea na mahusiano na mke wangu mpaka pale nitakapobadilisha dini.
Nimesikia huko mbona makubwa. Unaona tatizo, unajua kitu ambacho binadamu wengi mnafeli, mnaangalia mlipoangukia, muangalie kwenye kwaa. Haya mambo mlikuwa mmeyaweka mapema wazi, kabla bustani yenu ya mkando haijastawi, wala sasa msije kuwa mnapata shida. Haya, angalia, sijui hata mnafanyaje. Ila mimi kitu nachojua, mawimbi hawezi kuzuia samaki asiendelee na safari yake. Uongo? Mungu yuko mmoja, wewe uendelee kule, huyu auendelee huku, Mungu yule yule. Au ngoja, wewe unamwabudu jini, yeye anamwabudu shetani. Wote tunamwabudu Mungu. Mungu wa huku anamkia wala mapembe, na hata Mungu wa huku anamkia wala mapembe. Mungu wetu mtakatifu ndo huyo huyo anasimamia dini zote. Kwa mimi nachokiamini hapo hakuna shida, ni sijui kukubaliana na hili swala linataka zaidi fikra kuliko mawazo. Mkango, fanyeni maamuzi muane, sababu wakati hii mnaishi muda unaishia, mtakuja muone vibibi. Umenielewa? Lakini sema mbaa mbaa, nakubali.
Mbaha. Mbaha. Ngusa, wewe umekuwa ni rafiki bora sana katika maisha yangu, kwa sababu kila siku umekuwa ni mtu ambaye wa kunishauri vitu vizuri tu,
Basi ndio.
na usione kwamba umezungumza kitu kidogo. Ingawaje umezungumza maneno machache, lakini yamekuwa ni yenye faida kubwa sana kwangu.
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuwa dereva katika gari la moyo wako.
Usijali, lakini nitahitaji kuondoka na wewe kwenda mjini.
Kweli
Ndio,
nitafurahi sana.
ila kuna jambo nilikuwa nahitaji kushirikishe.
Jambo gani?
Sogea nikung'ate sikio.
Umeanza. Wewe, kwa nini umeamua maamuzi magumu hivyo?
Ni kwa sababu maamuzi magumu ya leo ndio huleta heshima ya kesho.
Aisha, mke wangu,
Abe mume wangu.
miongoni mwa vitu ambavyo sipendi kuviona ni pale tu taswira ya sura yako inapokuwa haina furaha. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Nataka nikwambie kwamba nimekubali kubadilisha dini.
Kweli haya maneno yanatoka kwenye kinywa chako au?
Yeah.
Sitaki kuamini. Upo serious na unachokisema?
Ni mimi Mkango naongea.
Nashukuru sana mume wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia. Unajua kwa nini nimekubali kubadilisha dini?
Nimekubali kubadilisha dini kwa sababu sote tunamwabudu Mungu mmoja. Alafu pia hata kama nisipobadilisha dini bado nitabakia kuwa Mkango yule yule tu.
Yaani sijaamini, sitaki kuamini kabisa.
Nikuulize kitu mke wangu.
Uliza tu.
Ni sababu gani ambayo inafanya macho yako yawe yananiona mimi tu na wala sio wengineo?
Mume wangu, sijakupendea sababu. Kwa sababu ningekupendea sababu, siku ikaje ikatoka hiyo sababu, nitakuacha bila sababu. Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Wewe ndugu yangu, nakuwa na huruma sana kwa sababu sasa hivi mimi nimekuwa mnene kwa minazi yote napanda peke yako. Mkango. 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 Vipi ndugu yangu?
Wewe vipi bwana? Niache.
Subiri, ngoja subiri hapa.
Wewe nani kwanza?
Ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi si Ngusa.
Ngusa gani?
Maswali gani unaniuliza bwana kipuuzi Mkango? Wewe utakuwa umeumia.
Bwana mimi sikufahamu wewe.
Hebu ngoja.
Wewe vipi kwani?
Mkango, najua wewe umechanganyikiwa, usije ukanikimbia hapa kapata matatizo. Sawa?
Sisi sikufahamu kabisa. Naomba uniache.
Mimi nifahamu.
Mimi sikujui.
Hebu acha mambo yako bwana Mkango. Unajua umeumia sana kichwani wewe. Matatizo. Sina Mungu. Hebu twende nyumbani bwana.
Mimi sijaumia bwana.
Twende nyumbani bwana Mkango.
Basi niache nitaenda mwenyewe, niache. Niache nitakwenda mwenyewe.
Uko sawa hujaumia? Twende nyumbani. Hem, subiri kwanza.
Niache bwana, niache.
Mkango,
Wewe niache wewe.
Tulia bwana, tumeshafika nyumbani.
Mume wangu. Shemeji, mbona sielewi?
Ajali haina kinga sasa. Mume wako leo amepata matatizo, ameanguka juu ya mnazi.
Ameanguka kwenye mnazi?
Ndio.
Pole mume wangu. Kaumia?
Yeye kwa madai yake anasema hajaumia, lakini mimi namuona kama hayuko sawa. Kango, naomba uingie ndani ukapumzike, ili mimi niweze kuona nafanyaje kukupeleka hospitali.
Bro, naomba mtuheshimiane basi. Mimi wewe sikufahamu wala mimi pia simfahamu. Inakuwaje unaniambia kwamba mimi ni mke wangu?
Mume wangu.
Hilo ndio tatizo ambalo analo. Hata mwenyewe linanichanganya.
Basi tukapumzike ndani.
Hebu niache.
Subiri basi. Hem, twende ndani kwanza. Hem, subiri.
Naomba niache bwana. Oye,
Hebu sikiliza.
Itakuwa kaumia jamani, eh?
Sasa mimi sina hata hela, lakini anaonekana huyu bwana hayuko sawa. Ameumia. Sasa mimi ombi langu, mtafutie maji aoge apumzike. Mimi ngoja nikajaribu kuchelewesha huko, nikipata hela nitakuja kwa ajili ya kumpeleka hospitali.
Bora ufanye hivyo shemeji, tumpeleke tu hospitali maana hayupo sawa kabisa.
Sawa, wewe nenda kaka. Wewe usitoke humo ndani, mimi nakuja, ngoja nikatafute hela kwanza hapo nikupeleke hospitali. Pole sana. Sawa eh? Ndio, kula na mbegu ni dawa.
Dawa nini?
Inaongeza nguvu za kiume. Hiyo pendelea sana hiyo.
Wabigi, nilikuwa nauliza kwa mfano kutoka hapa mpaka Kisaki nauli ni shilingi ngapi?
Kisa kipi sasa?
Kisaki ambayo iko mkoa wa Morogoro.
Sasa hapa kwanza unapanda gari mpaka Dumila.
Dumila.
Ukishafika Dumila unachukua gari pale mpaka Morogoro mjini. Pale ndo utakuta magari ya Kisaki. Nauli yake ni kama shilingi 25,000 hivi. Unahitaji kuelekea huko ni?
Hamna, nilikuwa nauliza tu, unajua lazima unazitambua sehemu tofauti tofauti eh?
Naambizana maana siku hizi kuelewelewi sana ndugu yangu.
Hamna.
Nampenda sana na sisi.
Sasa kama unampenda kwani usimwambie ukweli? Alafu ni binti mzuri sana. Sister, dada. Mzuri sana. Samani njoo.
Siri.
Unajua mtoto unapokuwa unampenda mtu ni bora kumweleza ukweli kuliko kuanza kuumia moyo wako kwa sababu ya vitu kama hivyo. Unajua, sikia. Wewe ni mzuri sana. Mambo vipi kwanza? Muonekano wako jinsi ulivyo, una macho mazuri na unastahili kuwa na mwanaume ambaye Mtafutaji kama huyu. Kwa hiyo hiyo nafasi mimi nilikuwa naomba niiangushe kwa jamaa yangu Bigi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea jibu zuri kutoka kwako kwa sababu anaonyesha ni mtu ambaye anakupenda kwa muda mrefu sana. Lakini pia karibu tunda papai kama unataka kula.
Shemeji, hivi unajua nakuheshimu sana. Shemeji, hivi huoni kama unanivunjia heshima? Mimi na wewe tunaheshimiana sana. Imekuwaje leo? Kwa nini wewe hivyo? Nisikilize shemeji, mimi hapa nimekuja kwa sababu tu ya kumuulizia dada yangu na sio hayo mengine. Umenikosea tena, umenikosea sana shemeji. Narudia tena, umenikosea. Naweza kwenda shemeji.
Babako.
Babangu?
Sidhani kama atakuja kunielewa. Shemeji yako ni msimamo sana.
Mwanaikaya, nilikwambia uweze kunikimbia hata kidogo. Lakini ukumbuke maneno haya. Nilishakwambia siku moja, binadamu amejawa na sura mbili. Sura yake ya kwanza imejawa hekima, busara, upendo na amani. Lakini hii unayotazama ndio sura yangu ya pili. Afu Bigi bwana. Sasa mimi na minazi wapi na wapi mwanangu? Mimi sijawahi kupanda minazi unajua tangu nizaliwe.
Wa. Kwa siku moja akipanda mlima ndio amini macho apufuka ingawa naona. Kwa hiyo siku hizi upo kama vile upo.
Sasa nielewe nini? Mimi siwezi kupanda minazi mwana.
Baridi unakataa. Baridi.
Wewe unakuaje mzee? Kama kawa mwanangu. Sema nini, nilikuwa nimeelewa mua, nilikuwa naomba nikatie kidogo. Si unajua?
Baba huyo mwanangu.
Amna, si unajua. Kama inawezekana lakini.
Wewe mkango. Yaani unaamua kunitusi. Unamtolea maneno ya kiuni mimi? Eti kisa unakaa binti yangu. Hata kama mimi ni mjomba. Lakini huwezi kutoa mimi dharau hata siku moja. Sasa nakwambia kitu kimoja. Huwezi ukafunga ndoa. Labda mimi nife aidha dunia ipinduke. Mshenzi kabisa wewe. Katika watu wapumbavu wewe ni namba moja. Wewe. Kunguni wewe.
Mwanangu.
Sasa kama alikuwa hataki mwake si bora angekataa tu.
Wewe umedharau mkango hata mimi kusupport wewe. Huyu si mamko huyu.
Mama mkwe? Kwa nini ni nani? Mimi hoja sijaelewa.
Nani? Kwani hapa leo nani kati yangu mimi na wewe?
Sasa hilo swali gani? Wewe si ndio unaonekana umeelewa kabisa kila kitu hapo mzee.
Na mashaka. Wewe unawezekana ndio umeelewa. Huyu babako.
Babangu?
Eh. Au wewe ni babako? Kwa akili ndogo bana, nana kizazi kidogo. Twende.
Mume wangu, mume wangu, Mkango, we Mkango, Mkango, mume wangu.
Kuna nini? Na mbona unalia?
Pakacha limevuja, na mbaya zaidi sina hata mtungi wa akiba, na hofu yangu nitakufa na kiu tu. Shemeji, Mkango kanikimbia, Mkango kanikimbia shemeji.
Wakati sisi tunaishi, dunia inaishia. Hivyo tushauriwi kutenda mabaya kisha kukimbia. Hichi alichokifanya Mkango kama amedhamiria, atakuwa amekosea sana na Mwenyezi Mungu atamhukumu. Lakini kimtazamo, nahisi akili ya Mkango haiko sawa, na ndio maana anayafanya yote haya. Tunatakiwa sisi kuonyesha jitihada za hali ya juu sana kuhakikisha anarudi nyumbani.
Nataka nimfuate mume wangu huko aliko. Siwezi kukaa hivi bila yeye.
Hatushauriwi kufanya maamuzi wakati tuna hasira, maana hatutakuwa na tofauti na yule mlevi alienda kushiriki mashindano ya mpira. Hawezi kushinda. Tulia, tuache muda upite, alafu tuweze kuona tunafanya nini. Usimfuate Mkango kwa sababu hujui alipoelekea.
Habari yako?
Safi. Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba.
We ni nani na umetoka wapi?
Kalunde mdogo wangu, una mimba? Una mimba Kalunde?
Kwani we ni nani?
Njoo kae chini. Unayakumbuka maneno yangu? Kuna siku moja nilishawahi kukwambia ya kwamba tayari umeshaanza kunukia harufu ya marashi, na uwe makini sana kupita katika mizinga ya nyuki, kwa sababu siku moja hao nyuki watakuja kuharibu umaridadi wa ngozi yako. Unakumbuka maneno yangu? Kwa nini umeruhusu nyuki waharibu umaridadi wa ngozi yako? Kwa nini? Na ni nani ambaye amekushawishi kuchinja ng'ombe kwa sababu ya ngozi? Nani?
Ni rafiki yake kaka Mpayu. Loket. Sasa najiona kama sina thamani na umuhimu katika hii dunia.
Kalunde mdogo wangu, kila mtu duniani ana umuhimu wake, na kila umuhimu wa mtu huonekana kwa wakati wake. Kwani mama anasumbuliwa na nini?
Tangia afariki kaka Mpayu, hali yake ndo hiyo, hawezi kufanya chochote wala lolote.
Nikwambie kitu mdogo wangu, Mpayu yupo, tena yupo hai kabisa, na anawapambania nyinyi familia yake. Anawapenda sana, wala hajafa. Jitahidi kuwa karibu sana na mama, sawa?
Mkango sio muuaji, ila mchezeaji. Mimi nilikwambia, lakini wewe ukutaka hata kunisikiliza. Ona sasa, kakucheza chezea wewe. Mwisho wa siku kakubwaga mbwa, kakuacha kabisa, hata habari na wewe. Alafu kaondoka kwa kucha bonge la barua. Umenivua nguo mimi kama mjomba wako, mpumbavu wewe. Ujinga huu. Nini sasa? Ni ushenzi mnaofanya. Tena hasa wewe. Tena wewe nakuchukia wewe mtoto wewe. Yaani kama ningekuwa yani kama sio mwanangu sasa hivi mimi nishakunyonga wewe. Ila kwa sababu wewe ni mwanangu, mtoto wa dadangu, mshenzi wewe. Nataka nyinyi mnyoke. Muwe kwenye ndoa yenu. Sawa?
Sawa mjomba.
Dada, kula.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi zalikatul mauti, hakika kila nafsi itaonja mauti. Mara kwanza mimi nakutana na wewe, moyo wangu ulishtuka sana na nikahisi kabisa nimekutana na ndugu yangu Mpayu. Nilistaajabu hiki nini? Ila siku zote maishani huwa tunafundishwa kuto kulipiza ubaya kwa ubaya, ila tulipize ubaya kwa wema. Mwenyezi Mungu wala kuhitaji nafsi yako iondoke. Kuna baadhi ya watu hawakustahili kabisa kuondoka hapa duniani, ila chuki tu binafsi za watu fulani ndo zinafanya watu wengine waondoke. Pole sana ndugu yangu, binafsi yangu nakuonea huruma sana. Nikikutizama naona kabisa nafsi yenye upendo, uvumilivu na ujasiri ya kakaangu Mpayu. Lakini kama ulivyosema, mimi na wewe, sisi wote tunaamini la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hakuna mbora kati yetu. Nikuombe na nikusihi sana kakaangu, hayo mambo achana nayo, wasamehe tu bure. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nashukuru sana na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu pia aweze kukusaidia katika dua yako ambayo unaoifanya kwa ajili yangu,
Inshallah.
ili umma uamini kwamba mimi ni Mpayu. Mungu akusaidie sana.
Unajua mimi sina kalma ya kukufanya wewe uweze kurudi katika hali yako ya kawaida, lakini moyo wangu unaniuma sana na nilitamani sana niendelee kuwa na wewe kaka yangu, ila nikuombe tu, jitahidi sana sana kuto kulipiza ubaya kwa ubaya. Hiyo itakusaidia sana maishani.
Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu akutangulie sana, akufanyie wepesi kwa kila jambo ambalo unafanya wewe. Jitahidi sana
Sawa.
ila njia sahihi ya kulipiza wema ni kuto kufanya kisasi kwa wale wote waliofanyia vibaya, ni kumwachia tu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sikilize ndugu yangu, bado nafuatilia, usione kimya, ila nikipata tu nitakuja tufanye biashara. Niaminie ndugu yangu.
Tumeonana macho kwa macho, macho kwa macho, macho kwa macho. Rocket rafiki yangu, kwa nini uliamua kuniua? Kwa nini uliamua kupoteza uhai wangu? Eti kwa sababu ya mali? Si bora tu ungeniambia tukae chini tuzungumze, tujue tunaweza tukafanya jinsi gani ambayo inaweza ikaleta faida kwako na kwangu.
Samahani, kwani we ni nani? Mbona
Tena uliamua kuniua kwa mto. Rocket. Nimeamini kweli wema sio biashara. Hivyo unavyotenda wema basi usije ukategemea kulipwa. Hilo nimeliamini. Lakini pia kwa nini Rocket? Nilipoamua kukupaka wanja ili nikupendezeshe, baadaye malipo yangu ukaamua kunipaka pilipili ili nisiweze kuona macho yangu. Kwa nini Rocket? Kwa nini? Hao ndio binadamu. Hivyo basi, mimi sijaja kwa mambo mengi, sijaja kuzungumza mengi. Wewe unapendana na mke wangu Mwanaikaya. Nataka niwaachie mji, nataka mniachie mji wangu, muondoke mbali, mwende mkaishi. Mniachie mji wangu, mimi niendelee kuishi. Mwanaikaya, mke wangu, unakumbuka siku moja nilishawahi kukwambia kwamba binadamu ana sura mbili. Sura ya kwanza imejawa hekima, busara, upendo na amani, lakini sura ya pili huonekana pale baada ya sura ya kwanza inapopotea. Hivyo sihitaji nionyeshe sura yangu ya pili, sihitaji Mwanaikaya nionyeshe sura yangu ya pili. Kitu ambacho ninachokihitaji, niachie mji wangu, muondoke. Sina maneno mengi sana, ila mimi ni Mpayu. Kwa sasa sitoweza kumwamini tena rafiki yoyote katika maisha yangu. Mengi sana atakwambia Rocket.
Nafahamu. Alishawahi kunitokea ndotoni na alinichoma kisu. Na aliongea maneno kama haya. Na kisha alijitambulisha ni Mpayu.
Mimi nafurahi sana kwa kuwa umenielewa. Mwenyezi Mungu akufanye uendelee kuwa binti wa namna hiyo kila siku. Tuseme inshallah. Inshallah. Na kitu kingine nikwambie, tukarunde. Kwenye hili lazima nitilie mkazo wa kutosha. Unahitaji utumie nguvu zaidi kuwaaminisha watu kwamba huyu ni kaka yako Mpayu. Wewe sasa ndiye ambaye utakayewaaminisha watu. Si umeelewa mama? Ndugu yangu, huyu mdogo wako ni mtu mmoja mwenye akili sana. Licha na mapungufu aliyokuwa nayo ya kibinadamu, lakini bado Mungu anampenda sana. Hakikisha anaendelea kuwa katika umaridadi huu huu, ili kesho kwa Mwenyezi Mungu, wewe, mama, hata na wewe baba, hata na marehemu baba yenu huko alipo, Mungu awelaza na yeye inshallah. Basi mimi nawaacha jamani. Eh? Haya jamani. Usinipe iko bwana. Ya kina mama. Alafu kitu kingine ajitahidi sana huwa ajitanda hivi. Unajua mabinti bwana hapa kijijini kwetu wamepotea kabisa katika maadili. Bwana Mpayu. Basi inshallah mimi ngoja niwaache bwana. Ah, inshallah jamani.
Nimeamini kuwa wewe ni kaka yangu Mpayu.
Vikwazo ni njia ya mafanikio, lakini pia kiza totoro ni ishara ya mapambazuko.
Unamaanisha nini? Ni nini hii?
Hiki ndio kitu pekee ambacho kilichosababisha rafiki yangu Rocket aniue. Lakini nataka nikwambie, baada ya siku mbili nitapata nauli, nitakwenda mjini. Nitakwenda kuuza hii. Nitapata pesa nyingi sana sana. Na hiyo pesa tutamtibu mama na tutafanya vitu vingi sana katika maisha yetu. Maisha yetu yatabadilika.
Oyo kwa pizza haki Mungu le. Hapa ndo Kisaki mama yangu mama mchanga tunampata. Tuwe. Tutamuona, atajificha ficha huyo tutamuona. Lala samani. Simulia ya Masai ama ndevu amemkimbia mke wake anaitwa Mkango. Umjui kweli au unatuficha? Uwa, wewe Mkango? Ah, Mkango lama baba tumekuona. Ah, leo baba. Kushkusho tai. Wewe baba wao. Tulimwambia. Wao. Wao. Apendeza kweli.
Mkango, mume wangu,
Maskini huyu binti ameshaanza kuchukua moyo wangu, ila kwa sababu ananipenda, wacha niishi naye tu, na yeye akiendelea kuamini kwamba mimi ni Mkango.
kwa nini umenikimbia hali ya kuwa mimi bado nakuhitaji?
Sijaukimbia mke wangu Aisha, nilikuja kwa ajili ya kuja kutafuta maisha, ila nataka nikuahidi, kesho mapema sana nitakwenda mjini kwa ajili ya kwenda, kuna kitu naenda kukiuza, utapata hela nyingi sana sana, na pia tutakwenda kwa mjomba, nitakwenda kubadilisha dini na nitakubali kabisa nikuoe wewe mke wangu kabisa halali.
Aya yao isa amekuwa. Lakini Mkango kweli. Unajua ngoja nikwambie kitu Mkango. Usipende kutoa ahadi ya uongo kwa sababu ahadi kwako za kuchukulia kama neno dogo sana. Lakini kwa mwenzako ahadi ni tumaini, sio kitu kizuri Mkango.
Usijali, usijali baby, mimi nashukuru sana.
Tuaminie.
Twende basi nyumbani ndio kupumzike.
Ah, Mkango mpendeza. Ah, namba wewe si shamba chako mimi mtoto wangu.
Jamani,
Oh, mdogo mdogo yenyewe hilo. Umependeza. Unaniacha sasa unadamu sio mwana Mkango umefurahi.